Na hakuna sheria ambayo inaweza sema hivi kuwa wakati rais ameweza kuondoka, tunafanya tu zile audit ya kuwa ya wewe uliingia na ukaanza kujivinjari na pesa ya raia, na wewe hatua ikaweza kuchukuliwa ili tuweze kuwa na precedence ambayo inaleta respect for that office.
Lazima sasa tufike mahali tuchukue hii hatua ili hii nchi ibadilike. Na mimi nasemanga hiyo kitu, hii nchi itabadilika wakati tutaona retired president mmoja kwa jela, ndio wakati hii nchi itabadilika. Lakini mtu akipora tu anaenda na kula retirement yake vizuri, ile pesa alipora, tena mwingine akuja apore, aende na hiyo yake kwa retirement, anakula vizuri mpaka wakati atakufa, nchi haitawahi badilika. Hii nchi itabadilika wakati tutaona retired president mmoja akiwa kwa jela.
Haitawahi badilika.
Haijalishi ni retired president gani, inaweza kuwa Uhuru, inaweza kuwa Ruto. Wale wengine walikufa hawezi shtakiwa wakiwa kwa kaburi.
Lakini zile kama kuna proceeding pale inaweza endelea tu.
Inaweza endelea ya. Inaweza endelea, tunaita posthumous prosecution.
Yeah, then a declaration is made.
Yeah, then a declaration.
Tunajua tu kabisa jamaa hapa alifanya vibaya.
Na in that case a declaration is made, na huyo mtu akipatikana ako na hatia, kama ni Moi, maiti yake inafufuliwa, inaenda inazikwa kwa jela. Inakuanga hivyo.
Na ziko hapo Kamiti kuna nini, kuna cemetery ya watu wenyewe.
Si ndio? Si ndio? Sasa kama saa hizi ukifungua mashtaka against retired President Moi na apatikane na hatia na afungwe life sentence, what follows is that the court will also give an order that his body to be exhumed kutoka mahali ilizikwa.
Na is it the court is compelled to do that?
Yes, it is compelled.
Okay. Okay.
Because huyo ni mfungwa, court imemconvict na bado ako free. Kule amefungwa lakini akiwa Kabarak bado ako free.
Ah, hiyo ako free.
So lazima aende azikwe.
So he's also still enjoying because even though people can come and see you at will.
So
Yeah, then
my point is, Kenya itaanza kubadilika siku ile tutafika mahali tuone rais mstaafu ako kwa jela kwa sababu ya crimes ambazo alicommit akiwa kwa ofisi.
yeah, vitu kama hiyo. Unafikiri Sifuna anaweza fanya kitu kama ile? Ama yeye mwenyewe ni
Sifuna anaweza fanya. Unaona kuna watu wawili wanaweza fanya hiyo kitu, Sifuna na Maraga. Na mimi nimekuwa nikiomba sana, hata kuna wakati niliambia Sifuna mwenyewe face to face, in case mfanikiwe mchukue serikali, mtuletee Maraga, msimwache, mumweke akuwe EACC chairman Maraga. Lakini kitu
Kule atafanya kazi pale? Pale atafanya kazi sana.
na atafanya kazi kama mmempatia DPP pia mzuri. So DPP nikasema, na Wakenya wengi najua wanakubaliana na mimi, Maraga akuwe EACC, DPP unajua ndio kupeleka watu kotini.
Matiang'i.
Hapana, Miguna Miguna aletwe. Bwana utanyorosha hii.
Yo nchi itanyoroka.
Itanyoroka, sikudanganyi. Maraga pale EACC kazi yake ni kuinvestigate na kuprocess file.
Yo itanyoroka. Anapatia Miguna.
Anapatia DPP.
Hiyo.
Nchi itakuwa sawa bwana.
Hiyo mchezo, hii mchezo unasikia
Tutasafisha nchi. Alafu uende ukishaweka hao, uende kwa jela uachilie wezi wa kuku, utengeneze nafasi kwa jela.
Nafasi sasa ikue mingi sasa.
Nafasi ikuwe kubwa.
Because sasa unajua pale wezi legitimate wanakuja sasa.
Sasa wale wezi wakubwa kubwa, unajua ule mwizi ako kwa jela kwa sababu ya mwizi mkubwa hapa juu.
Ya kweli. Wewe umechukua opportunity zote.
Ndio alisababisha ule aende kwa jela.
Kweli.
So sasa tukitaka sasa kunyorosha, enda kwa jela uachilie hao wezi wadogo wadogo ambao walifanywa wezi na hao wakubwa hapa juu.
Petty offenders. No, petty offenders in general tu, mtu yote hata alipiga mtu kofi ya nenda nyumbani wewe.
Waachilia hao, utengeneze nafasi ya wezi wakubwa ambao wanazurura, wanaishi free katika nchi yetu.
Kuna tembea na ma V8 hapa.
Ma V8, mtu anapatikana na 2 million kwa nyumba, 250 million kwa nyumba, pesa ambayo ni idle, haina kazi.
Okay.
250 million haina kazi. Sasa kama a junior officer hapa City Hall anapatikana na 250 million, wale wako juu yake unajua wanaweka pesa ngapi kwa nyumba? Have you ever sat and imagined? Katika hii uchumi yetu, zile pesa ambazo ziko kwa manyumba ya watu ni mingi kushinda zile ziko kwa circulation.
in our country. That is, yani nchi hatawahi endelea. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo inaendelea hivyo. Ndio kwa sababu vijana hawana kazi.
Kweli.
Hii umaskini ambayo tuko nayo, it is manufactured poverty. It's not natural.
It is not natural.
It is not natural. Umaskini wa kutengenezwa. Vijana hawana kazi kwa sababu ya watu wale ambao wako juu, pale juu wanakula uchumi ya Kenya.